3 kamili. Kwa hivyo usibanduke hapo ulipozidi kutazama KBC tutakapokuletea mchuano huu. Tukiachana hayo, wakazi wa eneo la Wote katika kaunti ya Makueni wamesikitishwa na ongezeko la visa vya vifo katika sehemu hiyo. Katika kisa cha hivi punde, mwili wa mwanamume mmoja wa umri wa makamu ulipatikana ukining'inia mtini. Kwa habari hizi na nyingine ni katika mseto wetu wa habari za kaunti.
Wakazi wa eneo la Wote katika kaunti ya Makueni wameshangazwa na kisa kimoja ambapo mwili wa mwanaume mmoja ulipatikana ukining'inia mtini kando ya mto Kaiti. Inadaiwa mwanaume huyu aliyekuwa na umri wa miaka 37 alijitoa uhai. Wakazi hao sasa wanalalamika kuhusu ongezeko la visa vya kujitoa uhai miongoni mwa wanaume wenye umri wa makamo, huku wakisema visa vinne kama hivyo vimeshuhudiwa katika muda wa miezi mmoja uliopita.
Haki hata uchumi ikipanda juu, vijana tujitie nguvu. Ile njia ya sawa ni kujitia nguvu, tujikaze, tung'ang'ane na maisha ama ndiposa tuweze kupata chakula ya kila siku. Otherwise kujitia kitanzi sio suluhisho.
Na mwanabiashara mmoja na mwaniaji wa ugavana wa kaunti ya Makueni kwa chama cha ODM Lloyd David Masika ameamua kutumia pesa zilizotolewa kama mchango wakati wa mazishi wa marehemu mkewe Priscilla Ndeve Masika kufadhili ukarabati wa shule ya msingi ya Unoa ya wanafunzi walemavu. Shule hiyo ina jumla ya wanafunzi 1247 ambapo 109 kati yao ni walemavu. Marehemu Priscilla alizikwa siku ya Ijumaa katika kijiji cha Uvulini, kaunti ndogo ya Mbooni Mashariki.
We decided rather than people bringing flowers, if they can donate to the school through a PIN number or whatever, a pay bill, then with that as a start, we can then follow up and make sure that this unit, preferably the old school, is renovated.
Mwishowe, wakulima wa kahawa kote nchini wanatarajiwa kunufaika zaidi kutokana na mazao yao kufuatia kuanzishwa kwa sheria mpya zitakazowezesha kuuza bidhaa hiyo moja kwa moja kwa wateja wao. Akizungumza huko Kiaragani Runyenjes, seneta wa kaunti ya Embu Njeru Ndigwa alisema sheria hiyo itawawezesha wakulima kuwafikiana na wateja wao kuhusu bei ya bidhaa hiyo.
Mipangilio yote ya uuzaji wa kahawa imetekelezwa na inaendelea kutekelezwa. Ile sheria ambayo tulipitisha, regulation hizo tulipitisha, mbunge ile ilitengenezwa na commission ya coffee reforms, na ile bill ambayo Senate imetengeneza wakati huu, hiyo ndio inafanya mabadiliko ipatikane kwa kahawa.